Zao ni zipi hasa kuhusiana na swala zima la kuhusiana hela ambazo zinatolewa kwa watu ili waweze kuhudhuria mikutano mbalimbali, au unasema makundi ambayo yanatolewa. Unazungumza na wakazi kutoka kaunti ya Kisii, pengine mtueleze wewe kama mkazi, je, unahisi ije kuhusiana na swala hili zima watu kupokezwa mahundi? Je, madhara yake ni yapi au je, yana mazuri?
Okay, asante sana mwanahabari. Ili jambo la wanasiasa kutoa pesa ili wananchi waweze kufika mikutano yao ni jambo baya sana, na ni vile tu wanakosa mwelekeo. Mi naona Wakenya wamekosa mwelekeo, wanasiasa wa Kenya ni cheno, wamekosa mwelekeo na wamekosa imani na wananchi wamekosa imani na hao. Ndipo sababu wameona ya kwamba njia pekee ya kuleta wananchi ili waonekane eti wako na umaarufu ni kuwapeana pesa ili waweze kuhudhuria mikutano yao, na ni vibaya sababu huu ni ushuru wa mwananchi unatumika vibaya, na ndio sababu tunasema ya kwamba wanasiasa wa Kenya wote wako corrupt, sababu hizi pesa wanatoa ni za wananchi na zinastahili kufanya maendeleo, na mbona sasa wanapeana wananchi bila kufanyia haya maendeleo, na maendeleo ndio wananchi wanataka.
Andokwana Matiang'i.
Kwa hivyo ni vibaya sana kwa kufanya hivyo, na tunashutumu kitu kama hicho kisiendelee hapa nchi yetu ya Kenya.
Kwana Matiang'i.
Asante sana.
Naam, asante sana. Pengine tuweze kupata hisia zako. Je, wewe unahisi kwamba hizi hela ambazo zinatolewa na wanasiasa ili wana watu kuweza kuhudhuria mikutano, je, huenda zikawa ziko sawa ama si sawa?
Kwa majina Nicholas Omwenga from Kisii. Yangu nilikuwa nasema kwa sababu wamekosa mwelekeo, hiyo ndio imefanya sasa wanatoa pesa ili waonekane wako na uwezo wa kufanya kazi.
Nacha Matiang'i bono nko.
Ila nilikuwa nasema ukiangalia hapa kwetu hakuna kazi inafanyika, hata huko kwenye wanatoka hakuna kazi. Angalia rami imeharibika, imechibuka, kwenye tunapita ni matope, hata kufanya kazi vijijini hakuna. Sasa pesa ndio wanakuja kupeana individual person, hiyo haisaidii, hata inaisha tu hivyo, hata kukumbukwa hakuna.
Je, unahisi kwamba kutolewaji wa pesa hizi ndizo ambazo zinachangia vurugu huonekana katika mikutano?
Hizo lazima vurugu ipatikane, kwa sababu kila mmoja anahitaji hizo pesa. Hizo shida lazima zikuweko. Hizo ndio tunazitumu, kwa sababu kama kiongozi ameshindwa na kazi kulipa pesa, hiyo ni kama kununua mtu, hiyo haiwezi ikasaidia mwananchi.
Naam, tupate wa mwisho kabisa, tueleze wewe, tuambie yako ni kwa dakika moja tu.
Mimi kwa majina naitwa Daniel Motari hapa Kisii. Ninapoongea hapa nasimama hapa kwa niaba ya wale wa viongozi wanatoa pesa katika mikutano ili waende wafanya vita. Hiyo ni kitu tunakemea kwa jina la Yesu. Tena namba mbili, hao watu wanatuletea pesa hapa, si eti hao ndio wanafanya kazi. Wachapa kazi tunawajua, hata hawaletangi pesa mashindani. Sisi hapa hataki vita, msituletee vita hapa. Sasa hapa sisi kitu kingine sitaki kusahau. Mtu anaitwa Matiang'i. Matiang'i. Hata wasipotupea pesa, Matiang'i huyo ndo tunamhitaji.
Naam, asante sana. Kama ulivyoweza kusikia tu ndizo hisia za wakazi kutoka kaunti hii ya Kisii, lakini sasa hivi ukiniwia radhi, tunaweza kuelekea katika kaunti ya Kitui ambapo tunapata mwenzangu Philip Ngumo.
Matiang'i.
Naam, na kupata kwa njia kuntu nikiwa katika kaunti ya Makueni, tayari kuzungumza na wakazi wa eneo hili la Makueni kuhusu hali ya matumizi ya fedha katika mchakato mzima wa kisiasa. Na ningelipenda nizungumze na mojawapo ya wakazi wa eneo hili la Makueni, watueleze maoni yao kuhusu mambo haya na wangelipenda kuona nini kuhusu demokrasia katika siku zijazo. Karibu hapa utueleze kama mkazi wa eneo hili la Makueni, ukisimama hapa utueleze swala hili umelionaje la wanasiasa kupeana pesa ndo wakazi waje katika mikutano yao.
Asante sana. Nataka kusema ya kwamba majina yangu naitwa Mchungaji Kioko. Mimi ni mkaaji wa Makueni County. Niseme ya kwamba kiini kikubwa cha katiba tuliopiga kura mwaka wa 2010 ni ya kwamba tulikuwa tunataka kujenga demokrasia yetu. Na demokrasia yetu inajengwa na watu kupeana maoni pasipo kusukumwa, kupeana maoni pasipo kuingiliwa na viongozi wetu. Kwa hivyo sasa, wakati ambao tunaona ya kwamba viongozi wanaanza kutembea kila mahali katika nchi yetu ya Kenya na wakiwalai wakizungumzia ama kuleta pamoja wananchi, na ukute ya kwamba wakuje kwa sababu ya yale mambo ambao wameitiwa, wamesukumwa kupatiwa hela, ni kumaanisha ya kwamba ile demokrasia ambayo tulipigania imeanza kudidimia na haina maana tena.
Kwa hivyo mimi ninasema ya kwamba ni vibaya sana kwa serikali kutumia hela kuleta watu pamoja wapate kuongea juu ya mambo yale ambayo wanataka na yale ambayo yanaonekana mengine hayana msaada na hayana faida katika wananchi wetu wa Kenya. Kwa hivyo demokrasia, kama unataka demokrasia idumu na izidi kukua, tuachie watu watoe maoni kwa kila mtu vile ambaye anasikia, kila mtu ambaye anaona hii ndio njia ama hii ndio maoni mazuri ya kufanya hivi na kufanya ile, lakini zisukumwe. Tukisukuma watu kwa njia ya kupeana hela, tunaua demokrasia yetu katika nchi yetu ya Kenya.
Kwa kifupi, huenda kuna baadhi ya wanasiasa ambao wanaona labda kwa njia moja ama nyingine hawashabikiwi na wanaanza kujipanga. Sijui kama unaweza kuwaambia wakazi nini kuhusu upendo kwa wanasiasa na hali ya kuwanunua.
Mimi nataka kusema hivi, kuna jambo moja, hata mtu unataka kushabikiwa, unataka kufanyiwa nini, kama ufanye jambo ile ya kweli, upeane pesa, ukataka kupeana pesa, ufanye nini, watu hawatakushabikia, maana haijatoka kwa moyo. Shangwe zile ambazo ni za kweli ni kutoka kwa moyo, kuona ya kwamba huyu ni kiongozi ambaye tumempatia majukumu ya kufanya na ametekeleza yale majukumu. Ukishatekeleza kwa wananchi majukumu yale ambayo walikuchagulia, basi ushabiki utakuja kutoka kwa moyo. Lakini wakiela ni wakiela tu na unakwisha hivyo.
Wakati ambapo tunaingia katika pilikapilika za uchaguzi ambao unakuja wa 2027, sijui tunatarajia kuona nini, mikutano ya kununuliwa, na ungelipenda kuambia wapiga kura nini?
Tunapokaribia mwaka 2007, na inajua kwamba hiyo itaanza mwaka ambao tunaenda. Saa hii ni kujitayarisha. Mwaka ambao tunaenda utakuwa mwaka wa siasa. Maana tayari wale ambao katika uongozi hawajaacha siasa, wanaendelea na siasa. Na mimi nasema ya kwamba kuna pesa nyingi ambazo zinakuja. Mimi nataka kueleza wananchi wazalendo, wananchi wenzangu, ni ya kwamba ukipata pesa we kula pesa. Lakini kula pesa ukiwa na akili ya kwamba lazima ulete kiongozi ambaye atabadilisha maisha yako. Kama unataka kubadilika maisha yako kiafya, kielimu, kimapato, basi chagua yule kiongozi unajua ya kwamba hajakusukuma kwa pesa, amekusukuma kwa sera, amekusukuma kwa uongozi ambao amekuwa nao ama kazi ambayo ameshafanya.
Asante. Ni baadhi ya hisia tu kutoka hapa katika kaunti ya Makueni kuhusiana na swala hili zima. Tutaweza kuregesha ili tuweze kwenda katika maeneo mengine tuweze kusikia hali ikoje. Mimi ni Philip Ngumu kutoka hapa Makueni, kwako studio.